Ilikuwa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya mwaka 2018. Mwenyekiti aliyesikiliza kesi ile Mheshimiwa Hudson alitoa hukumu tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2018, na mgogoro kwenye eneo hilo ulikuwa kati ya huyu bibi anaitwa Fabiola na Felix Ngoo, wote ni ndugu, walikuwa wanagombania eneo hili. Baada ya mahakama kusikiliza, iligundua kwamba eneo hili la waliokuwa wanagombania ni mali ya Felix John Ngoo ambaye ni ndugu yake huyu bibi. Kwa hiyo bibi kwa bahati mbaya alishindwa kesi tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2018. Kwa hiyo eneo lilitangazwa kuwa ni mali ya Felix.
Haya basi mrudishe bibi Felix akulemile ku mahakama wimugaya haki. Ulalonga lukani kwa nene walemirwe ku mahakama. Ino mbona ku mahakama si walonzili ipanda mpe kama karatasi yake. Wewe ukitaka sasa, wewe umekuja na huyu. Sikiliza. Sikiliza bwana mkubwa. Huyu ana hukumu ya mahakama. Felix alimshinda kesi. Mshauri aende kukata rufaa mahakama kuu, sio kwa waziri. Hatufanyi hivyo kwa sheria za nchi hii. Haya, Kiswahili sasa kina mtoto.
Mimi sipo wala Felix hayupo. Hiyo hukumu kweli, kuna sheria, hata kama shamba linauzwa mnakwenda kuona kwenye tukio. Je, huyo mwenyekiti alienda kaona hilo tukio? Analijua tunayegombania hamuna. Mimi mwenyewe hakuniita, nakuja kukuta tumehukumu, wanahukumu
Sasa mbona utigirigi Kiswahili sukikagui?
nene
Halo. Ngoja. Mbona pamtalo utigirigi Kiswahili
naleke nditangaze ndonge kwa sababu hukumu wenyewe leke nditangaze
Anasema watu atangaze.
kwa sababu samahani ndihegelela
Mwenyekiti wa baraza, njoo.
umwene yuyu bali umwene hakimu
Njoo hapa mwenyekiti.
tukija tukalabe pali tukio, lakini sitwaheli taliseli nali tukio lyetwigombanila itigila yula yakwe kumbiyiba yakwe ndavu umwene pesi anegu asindike pala.
Longa Kiswahili.
Leke ng'angalise,
Mwenyekiti wewe sio uliohukumu kesi hii.
leke ng'angalise.
Lakini huyu mama ana hoja na wa challenge.
Huyu Felix
Anasema mbona hamkwenda pale kwenye site mkaona hilo eneo? Mliamua mkiwa mezani, mlienda?
mlienda
Hebu waulize, walienda?
hawakwenda,
Hebu waulize walienda?
mlikwenda mkaona nyumba tunayegombania, au wale majirani wote wanaelewa ile nyumba mliwaita wakasema kwamba kweli hii nyumba ya Felix au ya nani? Mlikuwepo? Mulonge mseme ukweli, hata sasa hivi tuondoke twende mtafute mwenyewe ile eneo, mtafute hapa eneo tunalogombania mnaligongoza nyumba ya mtoto wangu aliyenunua, hiyo ni rushwa kabisa, mumepewa hela ya Mungu wangu. Kwa sababu hamkwenda, mlifika mkakuta kweli ni hapa tunapogombania. Nauliza jibu hapa hapa kwa wenyewe, mlikwenda mkaona?
Sasa wewe mwenyekiti, mimi huyu mama ananishawishi japo mwanzo wewe mjanja wewe. Ulianza kutumia Kihehe alafu sasa kumbe Kiswahili unajua. Hoja zake ni za msingi sana. Sasa wewe umfundishe namna kesi hii inavyokuja, inavyoweza kuwa revisited kwenye baraza letu.
Mheshimiwa,
Wewe sio lazima akate mahakama kuu. Hii kesi kuna makosa fulani mmefanya nyinyi. Mimi naridhika kabisa na hoja zake kwamba mngeenda pale kwenye site mngepata taarifa za ziada. Msajili unasemaje?
Utaratibu wa kufanya review upo. Utaratibu wa kufanya review upo kwenye sheria.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa mwenyekiti yupo anaweza kuamua.
Sasa wewe mwenyekiti nakupa, ingawa si vizuri, mimi siruhusiwi kuingilia mahakama, lakini huyu msaidie. Chukua namba yake umfundishe namna ya kurevisit ile faili, itishe urevisit hii kesi uanze upya.